Yuboxtv.
Gift Fred jana nafikiri tulikuwa Coco Beach pale. Mliona pale, alikuwa pale. Gift Fred bwana yupo, na nitumie fursa hii pia kuliweka sawa hili jambo. Bahati mbaya sana ambayo tunaipata sasa hivi, kuna watu ambao hawajui football kabisa, lakini wamekuwa kwenye sehemu ambazo zina maamuzi makubwa na mpira wenyewe. Yaani kuna watu hawajui mpira alafu hapo kwenye position ambazo zinaamua mpira wenyewe. Kuna mtu tu mmoja kwa sababu aliweka bando, alinunua kifurushi chake akaamua kujiandikia. Na ukitaka kuamini kwamba lilikuwa jambo la hovyo, ukienda kwenye comment watu wengi walikuwa wanamshambulia aliyepost kwa sababu hajui football. Sisi club tumetangaza Gift Fred na Khalid Aucho wameitwa national team ya Uganda. Jamani, hii club inaitwa Young Africans Sports Club, Yanga. Hii club inabeba millions of people. Yaani mimi naona ni afisa habari hapa, nasemea millions of people. Rais wetu engineer anawakilisha millions of, sio Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Klabu hii tena ikapost taarifa ya uongo. Yaani kwa interest ipi yani? Tuseme Gift kaitwa afu hajaitwa. Kwa interest ipi yani? Yaani wale tuliokuwa nao wote kweli tuache kusema hey, Pacome na tungeandika basi Pacome naye yupo, yao yao yupo. Yaani kwa interest gani yani? Tudanganye. Kwa hiyo kuna watu ambao hawajui mpira. Kawajalia mashallah hapo sehemu za mpira na wana nafasi, lakini hawajui. Sababu mtu akiwa anajua call up ya national team shekhe inahusishwa federation, inahusishwa na club. Basi sisi utuamini, confirm kwa federation. Si ndio maana yake bwana? Yaani wewe uandishi mzuri ni ule unatoa kubani taarifa yako, unapata tip alafu unakwenda kuifanyia kazi. Sio tip group team post. Pata tip. Basi Gift Yanga. Okay, hatua ya pili nini? Hii timu yetu ya taifa hawa Yanga hawezi kuniambia ukweli. Pigia ndimbo. Piga pale kurugenzi mashindano bwana. Katika hawa international players hapo, barua imekuja hapo, watakwambia.
Ali, kwenye ripoti kwa maana ya wachezaji ambao wameitwa, pamoja na kwamba wameweka wachezaji wawili, Aucho pamoja na Gift. Gift ukiangalia kwenye peji ya Uganda wenyewe, Gift hayupo. Umemshambulia mtu ambaye amepost, simjui ni nani. Lakini kwa mujibu wa uandishi wa habari kafanya kitu ambacho kiko sawa sawa, kwa sababu hayupo kwenye list ya wachezaji. Sasa nyie mlitakiwa mtoke sasa, pengine mtuambie hajaonekana kwenye list ya wachezaji ambao wameandikwa. Aucho yupo, mlimpost. Gift hayupo, kwa nini msitoe ufafanuzi?
Yaani wewe nitamani ile swali uliulize kwa mic ili Watanzania wajue ni nani kauliza na wakukumbuke. Kwa sababu nilichokielezea hapa shekhe, wewe umerudia mule mule.
Naitwa Lugano Israel. Naitwa Lugano Israel.
Nimekwambia procedure. Yaani kwa mfano, yani nikwambie kitu. Sio mfano gani nikupe unielewe kirahisi. Yaani Uganda walichokifanya waliita timu yao, si ndio? Kwa mfano nikupe taarifa ambayo sisi tulipost national team ya Uganda imeitwa. Fuatilia kwenye taarifa ambayo nimeona sio nikaipata. Fuatilia taarifa date ambayo call up ya players waliitwa. Umeelewa? Number 1. Alafu fuatilia date ambayo Uganda wametangaza kikosi chao. Ziko sawa?
Yeye kachukua hizo tangazo ambazo kila mmoja ana haki ya kuipata.
Shekhe, ziko sawa? Sina kuuliza shekhe, taratibu tu, ziko sawa? Haziko sawa, si ndio? Maana yake call up za national team zilifanyika wiki moja kabla Uganda hawaja submit final squad. Na ile post ya Uganda ukiitazama PTA mtaona imeandikwa final squad ya Uganda inasafiri kwenda Niger. Very simple shekhe. Nimekupa sasa assignment wewe kama mwandishi. Do research. Yaani usiishie wewe kitu kimepostiwa pap na wewe pap pap. Fanya research shekhe. Yaani tumepost Yanga, wewe una mashaka ya taarifa Yanga. Fanya research ili wewe mwandishi ufanye kazi yako, jiridhishe.